Ukisikia ruga gonga na ndio leo. Sasa nitakupeleka wapi mgeni wangu? Mwenzio mimi nilikuwa mke wa mtu. Nakwambia nimeachika na masaa kadhaa. Pale uliponikuta pale nilikuwa nimekaa nawaza pa kwenda. Manake nyumbani nilikuwa sipataki na kurudi kwa mwanaume nilikuwa sitaki. Mwanaume mzee alafu hana hela. Yaani umeona mambo mawili yote tatizo. Uzee tatizo, kukosa hela tatizo. Bora angekuwa kimoja wapo anacho. Yaani awe mzee alafu ana hela, au hela hana alafu kijana mwenzangu tupendane, lakini amenishinda. Sasa hapa cha msingi basi inabidi tuende nyumbani kwetu kwa mama yangu. Tukaanze hapo hifadhi, alafu tutajua mbele mambo yanakuwaje.
Mimi kimsingi sasa nafuata maelekezo yako. Sina ninalolielewa katika ulimwengu huu wa wanadamu. Miaka yote kuwa huko pangoni nikiishi kama nyoka mtu, lakini ninayo furaha ya kuwa binadamu kamili. Nilikuwa na ndoto hii kwa muda mrefu sana. Natarajia mwongozo wako kwenye kila hatua na nitakusikiliza. Zaidi, nataka nipate mavazi na vitu vingine vya muhimu vitakavyonifanya kuonekana mimi binadamu kamili, na nakutegemea wewe. Nimesahau jina lako kidogo. Uliniambia unaitwa Zinduna.
Mi naitwa Zinduna, sema umehitaji Kiswahili sana. Yaani imekaa loko, watu wanasema loko, watu wa mjini. Ili unipatie jina langu inabidi uniite Zindulicious, au unaweza ukaniita Zindu wa Zindule, au kama unaona yote magumu unaweza ukaniita Zindu Strawberry. Yaani yote majina yangu hayo, ila ukiniita Zinduna inakuwa kama chukuchuku haijawekwa viungo.
Vizuri. Binafsi kwangu naona jina rahisi ambalo nitalikumbuka na kulishika ni hilo la Zindu wa Zindule. Haya mengine yamekaa na lugha tofauti sana, na hisi ni kizungu na siwezi kuyashika kichwani mwangu. Nitakuita Zindu wa Zindule.
Hey, halafu nilikuwa sijafanya uchunguzi. Mbona hilo jina la Zindu wa Zindule kama la mganga silitaki tena. Niite Zindu Strawberry au Zindulicious. Nishagundua kitu, kumbe lo Zindu wa Zindule nalo loko vile vile. Wakanogewa. Sasa jamani, kwa nini nasi tusiruhusiwe? Hili jambo hadi kwenye vitabu vya dini limeandikwa, ni sheria. La sivyo tutaanza kuokota makopo jamani. Tupewe uhuru. Mimi nimefurahi kwa kweli kama tumeruhusiwa. Na miacha nianze kutafuta wangu mapema, maanake hapa nishaona watu wanaanza kuwaiana. Nisije nikachelewa nikajikuta nabaki mwenyewe nikawa single girl, itakuwa mtihani. Lakini taarifa za zamani na sheria zinasema wazi kuwa sisi nyoka tukishiriki tendo la ndoa yatakuwa ni makosa makubwa, kwani tunaweza tukapoteza asili yetu ya kuwa nyoka, na kwa kufanya hivi nyoka anaweza akawa binadamu kamili. Nakumbuka sisi nyoka watu hatutakiwi kuwa binadamu kamili, kwa sababu asili yetu itapotea. Hata wakuu wetu wataumizwa na hili. Ni lazima tulinde mila na desturi. Mimi naona mkuu hayuko sawa. Hawezi kuruhusu watu waingie kwenye mahusiano na yeye mwenyewe akiwa kinara wa hilo. Yatatokea matatizo jamani. Msiwaone watu waliovumilia zamani walikuwa wajinga.
Enyi nyoka watiifu wa huu ufalme, ninayo furaha leo kuwatangazia kuwa tunabadilisha sheria, na sheria hii itatutaka tuanze kuwa na mahusiano, kwa maana lile katazo na zuio ninaliondoa rasmi leo. Na kwa kuonyesha mfano, mimi mwenyewe ninamuoa cha usiku leo hii. Manake nawaonyesha kwa vitendo kuwa sasa kusaga mwana wala sio makosa.
Hapana, mimi sikubaliani na hili, wala siko radhi kuolewa na wewe. Kama ingelikuwa ni hivyo, ungemwacha huru Balanda wangu. Mimi nampenda Balanda, wewe sikupendi.
Kama umeruhusu hiyo sheria, utafute mwanamke mwingine wa kumwoa, na mimi nimeshakuahidi nitamfuata Balanda popote alipo. Nadhani sasa umesadiki maneno niliyokuambia. Mkuu alikuwa anamtaka Chausiku kimapenzi muda mrefu sana, na aligundua kuwa Chausiku anatembea na Balanda. Basi akatumia kigezo kile cha kuwazuia watu kufanya tendo la ndoa na akamwadhibu Balanda wa watu, akamfukuza kule pangoni walikokuwa wanaishi kwenye nyumba yao, yeye na mkewe Chausiku. Maskini Balanda. Balanda alitupwa katika ardhi ya wanadamu, na huko najua lazima atakufa. Chausiku bado ana maumivu ya mapenzi, anaumia juu ya mpenzi wake, na ndio maana umeona amekuwa na ujasiri wa kumkataa mkuu pale hadharani. Ameumbuka kwa kweli.
Chupi kilemba, pumbafu wewe Chausiku, unawezaje kunidhalili mbele ya umma? Yaani unanikataa mbele ya umma kumaanisha mimi sina lolote, sina maajabu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe umetaka, hukutaka, ni lazima uolewe na mimi, hata kwa lazima. Na kuanzia muda huu ukifunge kinywa chako, la sivyo nitakukata huo ulimi.